Mr. Labani, safi tu za kutwa.
Inakuwaje? Njema.
Ni aje familia?
Fresh mwanangu.
Niambie.
Ah, tuna neno basi, tulikuwa tunasogea pale mbele.
Ah, bro. Huu ndo kijana ambaye nilikuwa namzungumzia. Ah, familia, huu ndo mpenzi wake Molly.
Nakuona umetulia unapunga upepo.
Ni wewe tena? Umefuata nini mtaani kwetu hapa?
Ah, Mimi sina nia mbaya, lakini nilitaka tu kukukumbusha kwamba kesho ni birthday yako. Kwa hiyo nilitaka kujua nikuletee ile zawadi ambayo mara nyingi huwa ukiipendelea au niibadilishe.
Happy birthday yangu?
Ya, kesho birthday yako.
Hiyo zawadi unayotaka kunipa mimi, naomba ukampe mama yako. Nadhani moyo wangu itafurahi sana. Hata ingekuwa happy birthday yangu ni kesho, bado haikuhusu.
Kwani mimi kibaya ni kipi nilichokosea hapo sasa? Yaani mimi kukuishi siku yako ya kuzaliwa ni kosa?
Mimi nafikiri mtaani kuna watu wasiojiweza. Kwa ungefanya fair, hizo zawadi ambazo unataka kunipa mimi, ukasaidia watoto yatima. Nadhani hata Mwenyezi Mungu angekuzidishia.
Ni sawa, lakini hii ni birthday yako, lazima ni kuishi wewe. Lakini swala la kusaidia watoto yatima na watu wasiojiweza ni jambo ambalo ni la kawaida na kila mtu huwa lazima afanye. Lakini hii ni special kwa ajili yako. Lakini pia Maureen, unajua moyo wako unauona kabisa ni kama moyo wa chuma. Hebu jaribu kuwa basi na moyo wa nyama. Ni mwanamke gani ambaye kila unachoelezwa basi mtu anajaribu hata kuja kwa wema, bado anaonekana tu mbaya? Unataka nije kwa njia ipi ili basi uweze kunielewa?
Basi tufanye happy birthday ni ya kwako wewe. Nikutakie siku yako ya kuzaliwa. Na pia ukome kuja kwenye mtaani kwetu.
Uwepo wako mahali hapo unanifanya nifarijike sana, kwa sababu nikiwa karibu na wewe lazima niwe na furaha. Hata ukitazama uso wangu kwa sasa hivi na enjoy, yani nafikia hatua ya kukumbuka siku za nyuma, jinsi tulivyokuwa tunapendana, jinsi ambavyo ulikuwa karibu yangu muda wote. Kusema kweli nashindwa kukusahau Mori.
Yes, ni lazima uwe karibu yangu kwa sababu mimi ni dada yako. Huwezi ukaruhusu nibaki kwa mpweke.
Lakini Maureen, kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Usitake kunifananisha na mtu ambaye nyota yake ilishazimwa muda mrefu. Mimi nyota yangu bado ina nuru. Kwa nini unisahau kirahisi? Mimi sio kaka yako wala wewe sio dada yangu. Mimi ni mpenzi wako. Sio mpenzi tu, mimi ni mme wako, umebeba kiumbe changu. Jaribu basi kuwa na moyo wa kuweza kukumbuka yale mambo ambayo yamepita. Usifanye nafsi yako kuwa nzito kwamba huwezi kutoa msamaha. Hata kama nimekukosea, basi jaribu kunisamehe. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe tu mbona anasamehe 7 mara 70. Jaribu basi kuiga hata mfano.
Kamuuliza aliyekuambia kwamba tuwe ni mume wangu. Make nahisi umeagizwa.
But cha msingi ambacho nahitaji kukifahamu kutoka kwako, nahitaji kujua huyo mwanaume ambaye unadai ndo mwenye ujauzito ni nani?
Sio ni faida ya wewe kumfahamu mume wangu.
Faida ipo, kwa sababu huyo unayemzungumzia sio mmiliki halali, sio mwenye huo ujauzito. Nahitaji niweze kumjua, niweze kumhoji hata kidogo. Kwa nini anadhulumu kiumbe kisicho cha kwake? Sina lengo baya, kana kwamba labda nikikutana naye nitamdhuru, sivyo. Nina lengo zuri tu la kuweza kujenga. Huenda hafahamu ukweli, lakini akiufahamu ukweli, hata ubinadamu unaweza ukaja.
Mimi sijawahi kudeti na wewe wala kuwa na mahusiano yoyote mimi na wewe. Kijana, amka. Acha kulala. Nikutakie siku njema kakaangu.
Unajua ndugu yangu, wangu unashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unashindwa kuelewa ni lini nitapata furaha na amani juu ya yule mwanamke ninayempenda.
Usijali Alex, katika sarafu mbili za mapenzi kila dakika huja kwa surprise. Sometimes unaweza kuumia au kufurahi.
Hata kama ndugu yangu, just imagine muda mwingi natumia kumfikiria yeye, lakini yeye anashindwa kuthamini hata kidogo nachomfanyia. Najaribu kuwa mpole kila ninapoonana naye, najaribu kumwelezea hisia zangu, lakini bado anakuwa mgumu kabisa kunielewa.
Siku zote tunda bichi haliwezi kuwa tamu. Kikubwa ni uvumilivu, kulisubiria liive kisha uanze kulila likiwa na utamu wake.
Okay, lakini vipi kuhusu shemeji yangu? Kwa sababu natamani kumjua sana. Amekuwa ni mwanamke wa kitofauti sana, kwa sababu wanawake wengi ni ngumu sana kuwa mwepesi sana kumsamehe, hususan mwenzie anapokuwa amemkosea. Lakini shemeji yangu amekuwa kitofauti sana. Kwa hiyo natamani hata kumjua, at least anipe hata information nifanye vipi vipi ili hata huyu mpenzi wangu anayenisumbua niweze kumweka katika mfumo. Ha?
Anaendelea vizuri tu, bila shaka.
Basi sawa bwana. Unajua wewe unanifurahisha sana. Haya.
Naomba usiniache babangu, mimi siwezi bila wewe.
Maureen, wewe ni mwanamke wa mtu, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Jaribu kunielewa basi.
Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini ulikuja? Ina maana ulikuja kunichezea?
Mimi sikuwa na maana mbaya kuja kwako, ila wewe ndo unataka kuwa mbaya kwangu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Yaani toka kitambo na mume na hujawahi kuniambia. Je, ningefumaniwa? Na kama unavyojua mwanamke wa mtu ni sumu.
Naomba utazame macho yangu. Sina mpenzi mwingine tofauti na wewe. Mimi nakupenda sana wewe.
Maureen, mi pia naumia, lakini wewe ni mwanamke wa mtu. Ninachokusihi, afya ulionayo sasa hivi sio nzuri. Naomba ukae karibu na mume wako ili muijenge familia yenye amani. Mimi pia nitakupenda kama shemeji na kama rafiki. Take care.
Nashukuru kwa uitikio wako. Dhumuni na ombi nililokuitia hapa ni moja, rafiki yangu. Mimi nataka unipeleke nipafahamu sehemu anapoishi rafiki yako uliyeniambia siku ile kwamba naye anadai Maureen ni mpenzi wake.
Kupeleka sio shida. Mimi ninachofia yule ni rafiki yangu. Ukienda leta vurugu.
Usiwe na shaka ndugu yangu, mimi si mtu mbaya, Lakini mimi nachohitaji ni kupafahamu enizeni niweze kuongea naye ili tuweze kumaliza solution. Jua sisi ni watoto wa kiume, masuala hayo unaofikiria siwezi kufanya, kwa sababu matokeo ya ugomvi ni nini? Ni mabaya. Kwa hiyo niamini mimi, naomba tu nipeleke,
Sawa. Kikubwa anachotaka amani.
usijali. Lakini pia nashukuru.
Sasa tunaweza kuondoka.
Mbona unasimama?
Familia
Familia.
ni aje?
Freshi.
Karibu.
Asante.
Tipex, acha tuwai hapo mbele.
Bro. Tushafika. Huu ndo mpenzi wa Molly.